Pendo taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Basi Mwenyezi Mungu anatukaribisha tena ili tujioshe tukawe jiwe jipya litakalotoka hapa katika dhabahu lake, ikiwa na matumaini, wingi wa furaha, kwa pia kwa kuhesabu yale tuliyojaliwa kama tunavyoomba katika kila ibada. Yanikumbusha tu kwamba katika waraka aliowaandikia Wakorintho, waraka wa kwanza sura ya 5 aya ya 7, Paulo aligusia hilo swala akisema, basi iondosheni chachu ya zamani ili mpate kuwa watu wa Pasaka, mpate kuwa dongo jipya, ninyi mlio watu msiochachuka. Anaposema watu wasiochachuka, na yeye kwa maana huyu ndiye mwana kondoo, kondoo wetu wa Pasaka, na ametolewa kama sadaka, na ndiyo sadaka tunayotafuta ili tukapate baraka yake, na yeye ndiye Kristu. Aya ya 6 ilikuwa inasema, kujitutumua kwenu si kuzuri, manake hamjui kwamba chachu kidogo huchachua ama huchachusha donge lote. Kwamba chachu hili tunalolipata linachachua ama linachachusha dongo lote. Huyo ndiye Kristu. Maana yangu ya kusema hili ni kwamba sisi sote tumekuja kama jiwe lisilo na maana, lakini kwa maana yeye alituumba kwa mfano wa sura yake, alikusudia kwamba nasi tukapate kuchachushwa kila mara tunapomrudia Mungu. Basi atuangazie katika Dominika hii pia, tukamwangalie mwana kondoo huyu ambaye ndiye Kristu, ambapo asubuhi na jioni katika hekalu siku za mwanzoni walikuwa wanachinja kondoo. Walichinja kondoo hekaluni katika mastahili ambayo walidhania kwamba yangewafaa. Kila siku kondoo alichinjwa, lakini anayekuja, anayetambulishwa kwetu na Yohane, anachukua nafasi hiyo ya mwana kondoo ambaye hatupaswi sasa kuchinja wale kondoo wengine asubuhi na jioni. Tukimpokea basi inatosha, neema yake inatosha. Lakini tusipompokea itabidi tuwachinje hawa kondoo asubuhi na jioni katika madhabahu mengine. Toba hii ndiyo aliyoipendekeza kwetu Yohane Mbatizaji. Tuwe watu wa toba. Hakuna hata mmoja wetu hapa asiyeweza kukiri kwamba bila toba basi moyo wangu hauna amani, moyo wangu utatapatapa. Hiyo basi toba ni kiunganisho chema kwa yule mwana kondoo ambaye ametambulishwa kwetu. Mwana kondoo alitolewa kwa maondoleo ya dhambi zetu, na Mungu alimtoa mwanawe kama sadaka timilifu, na dhambi zikaondolewa kwetu kwa kifo chake Msalabani, kaubeba kwa gharama kubwa sana. Na ndio sababu wapendwa, nipende kutoa mifano ya gharama kama maisha inavyotuelekeza. Nikianza na nyinyi wanakwaya, gharama mnayolipia sadaka hii ya mwana kondoo wa Mungu ni gharama ya muda. Muda wenu hamjawahi kuihesabu katika maono ya kibinadamu, kwa sababu kila Jumamosi na Jumapili ambapo pengine tungesema tuweze kupumzika, ninyi bado mnamtumikia mwana kondoo huyu kwa kuweza kuinjilisha. Hiyo gharama haiwezi kuhesabika, na ndiyo sababu tunaomba mara kwa mara kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwaneemesha na mkawe chachu katika uinjilishaji wenu kwa namna yenu ya kipekee. Wanafunzi, gharama ya masomo ni makubwa. Ukiacha yale wazazi wanapambana ili ukawe katika nafasi ulionayo sasa, gharama nyingine ni wewe kujitoa kwa muda wako bila ya kutamani yale mengine unayoyaona huku nje, maana utayapata siku moja, siku zaja na sio parefu. Na kwa sababu hiyo usiwe mtu wa kukatishwa tamaa kwa gharama ambazo zinapita. Vumilia katika masomo yako, maana hata wale wafanyibiashara ukasema kwamba basi mimi nikafanye biashara, wana gharama yao, gharama ya kuamka kila asubuhi na mapema ili waweze kufika katika maeneo, na gharama ya kufunga kiwa kumechelewa baada ya kuona kwamba hamna mtu tena. Kila aina ya maisha ina gharama yake, na gharama ambayo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwayo leo ni gharama aliyoilipia yeye kwa kumleta mtoto mpendwa sana wake Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alilipia dhambi zetu kila mmoja wetu kwa gharama hiyo pale msalabani. Imekwisha, alisema, imekwisha. Imeisha kwa sababu alitoa yote. It's finished. Sema imeisha, nimeitolea nilicho nacho chote. Na Mungu akafurahi. Mungu akasema kwamba dhumuni lake limetimia, sio kwa mateso hayo, bali kwa kulipia kwa gharama isiyohesabika. Kuna watu husema kwamba nikiwa waziri katika serikali yoyote ile, basi maisha yangu yatakuwa mazuri. Gharama ya kuwa waziri au mwajibikaji wa serikali pia ipo. Gharama ya utume, iwe ni maaskofu, watawa, mapadri, lakini hasa nyinyi pia walei ambao mnajitoa bila kujibakiza, ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu hauhesabu muda utakaotumia. Hivyo basi tuombe Mwenyezi Mungu kwamba kama Yohane Mbatizaji, ingawa alikuwa maarufu sana, alikuwa ameshapokea umaarufu kweli kweli, lakini aliweza kutambua kwamba kuna yule mwana kondoo ambaye atatambulishwa katika ulimwengu. Na yeye basi katika umaarufu wake alijiweka kando ili achukue nafasi mwana kondoo. Kuachia nafasi wenzetu ni jambo la hekima, kama alivyofanya Yohane Mbatizaji. Kuachia mtu nafasi imekuwa ni kazi ngumu sana. Tunagombea nafasi hizo kufa kupona, kwenda kwa waganga, kufanya lolote ili mwenzako asipate nafasi hiyo, hata kama ukijua kwamba yeye yu juu yako. Basi tunaangaziwa swala kubwa la unyenyekevu ambayo hudhihirika katika maisha ya kila siku unapoonyesha kwamba wewe licha ya kwamba Mungu amekupa nafasi hiyo, lakini umebeba unyenyekevu kama silaha ama silaha yako. Na tunapotenda haya, tunayatenda kwa niaba ya Kristo. Mungu mwenyewe atatimiza mengi kupitia katika matendo yako yenye unyenyekevu. Mungu atukuzwe na walimwengu watakatifuzwe. Basi Mungu aliyempa ishara Yohane ili amuone Yesu kama mteule wake, mteule wa Mungu, naye akatupe nafasi hiyo ya kuweza kuwa na hekima kama hiyo, kwamba kuna wale atakaowateua ambao watakuwa juu yetu, sio kwa sababu wao ni wema zaidi, lakini kwa sababu watatoa sadaka kubwa kuliko hata sisi tunayoitoa. Kristo amekuja na ametoa sadaka kamilifu. Yohane alitoa sadaka yake katika kipindi hicho, lakini aliona ni vema amwachie nafasi yule mteule wa Mungu. Yohane anatambua ukuu wa Yesu katika ubatizo aliyomfanyia, na hiyo ni ishara tosha. Hivyo basi Yohane angegeuka kuwa signpost. Tunavyosema kwamba umefika mahali unahitaji signpost kuona elekezi. Basi Yohane alikuwa post hiyo ambayo iliwekwa ili Kristo apate kuingia katika nafasi yake. Iweni daraja, tuwe daraja kwa wengine. Iweni daraja kama alivyokuwa daraja Yohane Mbatizaji. Je, unaweza kuwa wa kuelekeza wengine katika sehemu sahihi? Ikiwa wewe umeweka tangazo la kwamba hapa panaingilika, hapa paingiliki, wewe unawaelekeza watu katika usahihi. Basi tuwe pia kadhalika katika utume wetu, tuwe ishara nzuri na njema ya kuwakaribisha wenzetu katika kumpokea Kristo. Iweni Yohane, iweni wale wenye nia njema kwa wenzao. Tuwe sote. Watu wanatafuta sehemu salama, ni kweli. Watu wanatafuta mahali pa kumpata huyu mwana kondoo. Basi nawe ukawakaribishe, nawe ukawe ishara nzuri, ili wakaweze kumwona Mungu kupitia kwako, wakaweze kupata mahali pa kupumulia, waje wapate faraja, ili wanapoondoka kwenda kupambana, basi waondoke na yaliyo matakatifu. Mwisho, ndugu zangu, kumwelewa Yesu yahitaji muda kukaa naye. Na hata katika, nilijaribu kuangalia katika serikali, mara nyingi saa zingine tunachagua serikali lakini tunataka wafanye miujiza ndani ya muda mfupi. Ndiyo, kuna ile siku 100 huwa wanatangaza kwamba tungependa tuone haya yamefanyika, lakini unahitaji kuwa na muda kuweza kuona yale watakayotenda serikali kuu. Lakini pia hata sisi katika wazazi, ninyi pia mnahitaji muda kuweza kuona ni vipi mahali pa kuelekeza familia katika ubora wake. Hivyo basi kuweza kutamani kukaa na Yesu kwa muda ni jambo halali sana. Tumkaribie mara kwa mara. Usije ukawa ni Mkristo wa tukio moja kwa mwaka, hutamfahamu Kristo. Mkaribie kadiri Mungu anavyokujalia kwa pumzi, ili umfahamu yeye na utamfahamu Mungu. Maana Matendo ya Mitume sura ya 2 yaonyesha wafuasi kuchukua muda wa miaka 3 kuweza kumtambua yule waliyetembea pamoja naye. Miaka 3 hizo zilikuwa Ni miaka ya kujifunza. Walipotoka pale walikuwa wamefinyangwa kwa kiasi cha kuondoka sasa. Hata wale akina Petro ambao walikuwa wadhaifu wadhaifu walikuja kuwa na nguvu baada ya kukaa naye kwa muda huo. Basi na sisi pia tunaalikwa tuweze kuwa pamoja naye, na ni gharama. Gharama ni kubwa kuweza kumfuasa katika maisha kwa kila siku, kwa kila wakati, lakini inalipa. Gharama hii isiwe kama ipo siku nilikaribishwa katika ukumbi fulani wa harusi, na basi pale hivyo nikapata umati mkubwa kama huu wa watu 300 400 wapo ukumbini kama kawaida, lakini kanisani tulikuwa na watu wasiozidi 20. Basi nikatoa mfano ambao sio mzuri sana, nikasema kuna wimbo ambao umechezwa hapa ukumbini, na wimbo huo huwa unasifu sana bia, bia tamu. Sasa nikachukua bia nikasema, nikaanza kuimba wimbo huo, bia tamu, bia tamu, bia tamu. Sasa baada ya hapo ndio nikatoa fundisho, nikasema Yesu ni mtamu zaidi ya bia. Semeni amina. Na watu wakasema amina, lakini wale ambao walisema kwamba hapana, bia imekuwa ni tamu zaidi wakaguna kidogo. Na nikasema kwamba unapomfuasa Kristo huenda pengine bado ukawa ni mwonjaji, lakini wa hekima. Hivyo basi, naye kilicho cha ajabu ni kwamba katika kupigapiga zile video mtu kanirusha mtandaoni nikiimba bia tamu, na nilikuwa nimevaa rasmi. Wakasema da, Father Mashinani amekuwa moja kati ya meneja wa Serengeti, anatangaza Serengeti kwamba ni tamu. Lakini sikuwa na hofu kwa sababu mafundisho yangu aliyakata. Alipofika kwenye swala kwamba Yesu ni mtamu akakata pale, lakini nikajua kwamba ujumbe utaeleweka tu ikiwa nikasema huenda pengine baba askofu mkuu akaiona, asema aha, kumbe. Nikasema basi hiyo video irefushwe kidogo ili tuweze kuona ni nini nilichokisema katika video hiyo. Kumbe wapendwa, Yesu ni mtamu, mwanakondoo ni mtamu. Ukimfuasa utakuwa mtu uliye na amani tele, kama jinsi Mtakatifu Agostino alivyoitambua akasema kwamba huyu ndiye mwanakondoo kamili. Kumbe basi na sisi tunakaribishwa tuweze kumfuasa, tuweze kumtambua, kuwa naye kwa muda ili ujue utamu wake. Mungu abariki kila nyenzo na ishara tunazoziweka kuweza kuwakaribisha watu kumwonja huyu mwanakondoo mtamu. Amina.